Mtu aliyefanikiwa utajifunza kidogo sana kwake. Kuna wanawake ambao wamejaribu wameshindwa, au ndio unatakiwa ukajifunze kwao. Je, umeshindwa wapi? Ili wewe ujue ukikutana na changamoto kama hizo unazitatuaje. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo msipende, yani mtu ambaye si mnajua historia ya mtu aliyetengeneza balbu.
Alijaribu mara 100, yeah.
Sasa imagine unaanza mara ya kwanza, unafeli, ya pili unafeli, ya tatu unafeli. Ndio pale alipokuwa anasema mama. Kwanza uwe una passion na hicho kitu unachotaka kukifanya, maana muda mwingine kuna mambo mengi zaidi. Yani gender ni kitu cha tano labda cha sita huko ambacho kitakukatisha tamaa. Lakini tunapoongelea masuala mazima ya ujasiriamali na ubunifu, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaanza hapa mwanzo kabla hata jinsia yako haijafikiwa kwamba kuwa ni kikwazo. Kwa hiyo hii message sio kwa wanawake tu, hata kwa wanaume inawahusu kwamba kitu gani ambacho unataka. Mimi nataka kuwa mjasiriamali. Je, unajua ambacho unataka kufanya? Unajua kinakuhitaji ufanye nini? Unajua ni mtu gani wa kuongea naye? Unajua ni mahali gani pa kwenda kujifunza? Hata kama haujasoma darasani, kuna watu ambao hawajasomea vitu darasani, hawana bachelor sijui of nini nini, hawana, lakini wamefanikiwa. Kwa hiyo mimi nasisitizia tujifunze, lakini sio kwa waliofanikiwa tu, hata kwa ambao wamefeli. Na kitu cha msingi tujiamini jamani. Mimi ule kuna research ambayo nimeisahau ameifanya nani, lakini amesema ifikapo mwaka 2040 nadhani kama sijakosea, anasema Marekani wataanza tena kufanya empowerment ya wanaume badala ya wanawake. Kwa sababu gani? Kelele zimepigwa sana, gender balance, gender empowerment, women sijui empowerment, sijui nini na nini na nini. Sasa sisi kama tunapigiwa kelele hivyo, sisi tuko wapi? Wewe kama mtu mmoja ukirudi nyumbani unafanya nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanasema jamani, wanawake tuwape nafasi, wanawake tuwape nafasi. Wewe mwanamke unafanya nini? Hilo ndo swali la kujiuliza. Utafanyaje na wewe siku moja uje wasaidie wanawake wengine 20, 10, 100, au tu sio wanawake, usaidie kizazi.
Nachotaka kuongezea kitu kimoja, siendi mbali sana kutoka kwa wazungumzaji wawili waliopita. Yaani wengi wetu tunajifunza kwa watu walioweza, lakini hawa walioweza wengi hawatuambii njia waliopita kwa ufasaha. Watu wengi waliofanikiwa ni waongo. Yaani they don't tell you story ilivyo. Atakwambia tu bwana, mimi nilifanya hivi hapa hapa shortcut, lakini in reality ameanguka mara kibao. Yaani akikwambia njia yake huenda hata ukasema da, kumbe mimi hapa ninajitahidi. Kwa hiyo ukiachana na hiyo, kitu chingine, ndoto yako idadavue kwa undani. Hii itakusaidia nini? Zile steps. Unajua watu wengi nafikiri kwamba unaweza ukalala usiku ukaamka asubuhi ni mjasiriamali. Hakuna kitu kama hiko. Mjasiriamali wa nini? Kwa sababu ujasiriamali ni very general. Kuna watu wengi wanakuja huko. Na inawezekana ukafikiria mimi kwa kufanya hiki nakuwa mjasiriamali, kumbe hapana, unakuwa tu mfanyabiashara. Kwa lazima ufahamu mimi nataka kitu fulani. Hii ndio ndoto yangu kubwa. Idadavue chini. Unatakiwa kuanzia wapi? Upite wapi? Wapi? Wewe binafsi yako una nini cha kuanza nacho? Kile ulichokuwa nacho ukianza nacho, je, itakufikisha wapi? Pale utakapofika ikitokea umekwama, umuone nani? Sisi tunaelewana? Kwa hiyo isiwe tu mimi nataka kuwa mjasiriamali. Iwe iende deep, changanua chini zaidi. Wakati mwingine hata mama anaweza kusaidia katika safari yako. Hata baba nyumbani anaweza kusaidia katika safari yako. Sisi tunaelewana? La mwisho, tuendelee kuota, sio usingizini. Tuote yale makubwa tunaopenda kuyafanya. Sisi tunaelewana? Kwa sababu ni ndoto ndio itakayo kuamsha kitandani kwenda katika shughuli zako za kila siku. Ni ndoto ndio itakayokufanya hata pale unapokutana na changamoto, unaweza ukakaa chini ukalia, unaweza ukatafuta mtu umuelezee, ni uongee ili stress zako zitoke, lakini mwisho wa siku unasema lazima nifike pale ninapotaka. Kwa unarudi, unaangalia wapi umekosea, unasonga mbele. Sisi tunaelewana? Asanteni.
Mbali na haya yote yaliyozungumzwa au kwa kuongezea, sisi watoto wa kike tunapenda kupaa. Yaani unafikiri kwamba mwenye gari ameamka amekuwa nalo kama alivyosema Zuhura. Kwa hiyo tunafikiria mambo mazito ambayo tunafikiri hakuna process. Jamani, kila kitu kina process.
Kila kitu kama alivyosema mama. Mama, asante sana kwa kuja, kwa sababu kwa kweli hata mimi umenishangaza.
Kanikuta huyu barabarani.
Jamani, nimetokea pia kumfahamu Zuhura kwenye mazoezi. Sikumfahamu kwenye ujasiriamali. Lakini mama, asante kwa kuja, na ulivyoniambia ni mstaafu nimeshangaa kidogo. Tunapaa, mnamwona mama? Haya sio kupaa. It has been a process. Tukubali kuumia. Yaani ile amesema dada mmoja hapo, tunachukulia kwamba sisi sio wa kuteseka. Lakini jamani, hakuna linalowezekana bila kuteseka. Haliwezi kutokea. Hakuna linalotokea bila kulipatia tabu. Hapa nyinyi ni wanafunzi. Mnaujua wanafunzi wenu kwamba una tabu? It is a process mpaka uje ugraduate. Haitokei asubuhi. Yaani haitokei mtu kalala usiku asubuhi kaamka ka graduate. Haijai kutokea. Kwenye kila kitu, kila unachokiamini ndani mwako, amini kwamba you should study kwanza, ujifunze kila kilichomo, hakuna anayepaa. Jifunze, pitia hatua moja moja. Kuna hatua ya kuzaliwa, kukua na kukomaa kabisa. Kwa hiyo kila mtu, kila ambaye anafanikiwa amepitia hizi process. Usione kumiliki simu nzuri inaweza kutokea asubuhi, ikatokea usiku, asubuhi ukaamka una simu nzuri. It is a process. Ndio maana tunafikia hatua ya kushawishika kufanya mambo tofauti na njia iliyonyooka.
Mimi naona changamoto zimeelezwa na zimeelezwa mfumo wa elimu na nini na ni malezi, tamaduni zetu na vitu kama hivyo. Mimi nilikuwa nafikiri hebu tuitazame dhana ya ubunifu kidogo kabla hatujaanza kusema ubunifu. Dhana ya ubunifu, ubunifu ni nini? Kwa sababu pia tunaweza tukatoka hapa tukafikiri ubunifu ni ICT, si ndio? Ubunifu ni nini? Nikawa najaribu kufikiri, niulize swali hapa kwenye hii congregation iliyoko hapa, kuna mtu yote ambaye kitu chochote? Tuache yule dada amebuni, walau we know. Kuna mtu yote ambaye buni kitu chochote? Yeye alichobuni ni ICT related, si ndio? Kuna mtu yoyote katika maisha yake anaweza akajivunia kwa umri alionao kwamba hiki kitu mimi nilibuni? Lakini mimi niombe tutoke hapa tukijua ubunifu sio tu kwenye teknolojia. Teknolojia inasemwa sana kwa sababu teknolojia pia ina majibu mengi katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana tunaongelea sana ubunifu wa teknolojia. Niwaambieni tu kitu kimoja. Kwa mfano, nilikuwa nimejifunza kitu kimoja kwamba kuna mtu, if you want to cook maharage, si ndio? Kuna watu anaweza akachukua maharage akaweka kwenye chupa ya chai, si ndio? Akafunga. Asubuhi akiamka akiyafungua yameiva. You know that? Hivi huo sio ubunifu?